Fitness. Vipi?
Poa poa.
Karibu Tanzania.
Thank you so much.
Hebu tuambie vipi kuhusiana na fight yako siku ya kesho baina yako wewe na Salim Mtango?
Nkhonya yako ikonzekera motani ndiponso panopa uli motani popeza mawa kusewera ndi Salimu Mtango?
Ine nkhonya ndikonzekera bwino kwambiri. Sindikubabaika, sindikutekeseka kuti ndikumana ndi Salimu Mtango. Pa home aliyense ndikudziwa amakhala ndi mphamvu, komano Salimu Mtango kwa ineyo is a small boy. Sure.
Maandalizi yangu yamekuwa vizuri sana, sibabaiki wala sitishiki na yeye. Najua yuko kwao, nimemfuata kwao, lakini kesho yeye ndo atakuwa mwenyeji wangu. Kwangu Salimu ni mtu mdogo sana.
Asante sana. Vipi kuendana Salim Mtango yeye jinsi anavyomuona kwamba ni mtoto mdogo, kwa uzoefu wake na mchezo wa ngumi tangu aanze kucheza fight, bondia kama Salim Mtango anaona anaweza kumpiga raundi ngapi?
Popeza wanauti Salimu ndi mfana kwa iweyo, ukamuyang'ananso ndi ochepa thupi, uganiza kuti ungamugwetse raundi yachani?
Ngati ineyo experience yanga sindimakhala ndi nthawi yomujaja munthu kuti nimujaja malaundi angati, komano pamene atope ndi kumenyedwa ndi zibakera zanga pamene iyeyo asalendere kuti amusalenda, but sindipapasa malaundi ndikhala ngati ndaulula mayeso, komano ine ndakonzekera bwino kuti ndidzammenya Salimu Mtango. Natoka Malawi naenda Tanzania to meet Salimu Mtango, but I beat him tomorrow. I'm not talking too much, but my hand is talking tomorrow, not today.
Nikisema nitampiga raundi ngapi ni kama nimetoa siri majibu kwenye mtihani. Huu ni mtihani, lakini nimejiandaa. Ila nikimkuta akikutana na panchi yangu najua nitamdondosha. Nimekuja nimejiandaa, nimemfuata nyumbani kwake na najua kesho ataona cha mtema kuni.
Asante sana. Life Fitness. Ya, mpenzi mtazamaji wa UKC TV, bado tupo Tanga hapa. Safari hii nimeingia mitaani kabisa kwenda kuwatafuta mabondia ambao ni wakazi kabisa wa mkoa huu wa Tanga. Hapa naelekea nyumbani kwa bondia anaitwa Messi wa ngumi ambaye anafahamika kwa jina la Messi, si mwingine bali ni Salimu Mtango. Bana, ambaye ndio huyo hapa maskani kabisa. Mambo vipi?
Fresh ndugu.
Nakuaje?
Nashukuru Mungu.
Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, hapa ndio nyumbani kabisa kwa bondia Salimu Mtango, nyumbani kwao kabisa. Nimejaribu kumtafuta kabisa kwa sababu kuendana na tukio zima la upimaji uzito na afya kwa mabondia wote wanaocheza pambano ya tarehe 28 Mkwakwani Stadium. Sikufanikiwa kumuona na kupiga naye stori mitatu, lakini baada ya kuwa busy sana na purukushani za watu wengi, umeona imebidi nimtafute nyumbani kwao kabisa, na nashukuru nimefanikiwa kumpata. Nipo naye hapa. Salim, mambo vipi?
Poa poa.
Nakuaje?
Nashukuru Mungu.
Habari za kutwa nzima toka jana leo?
Mungu mkubwa, nashukuru Mungu mpaka sasa hivi nipo salama, nashukuru Mungu afya yangu ipo timamu.
Vipi mpinzani wako ushaonana naye na mmeshapima uzito tayari kabisa kwa ajili ya pambano ya tarehe 28 Mkwakwani Stadium? Una kipi cha kuambia mashabiki?
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, napenda pia kushukuru Azam TV kwa kutupa support na kwa kutunga mkono. Pia napenda kumshukuru Mazoa Promotion. Pili, washabiki zangu napenda kuambia na pia nashukuru mpaka leo kwa kuwa na mimi pamoja, kwa kunivumilia kutokucheza muda mrefu. Ila mimi nina vingi vya kuambia, ila niwaambie machache tu kwamba nina vitamu ambavyo niliwaandalia na ndio maana vilikuwa vinanipa muda kidogo wa kukaa nje ya ringi ili vikae sawa. Kwa hiyo tushukuru Mungu, vimekubali, vipo sawa, afya yangu ipo sawa. Kwa hiyo tusubirieni siku, nadhani ilishaisha tayari, pamebakia masaa machache kabisa kuelekea huko. Kwa hiyo tuombeni Mungu tufike salama huo muda na wasaa utakapowadia. Kitamu huliwa kwa hamu, yajayo yanafurahisha. Swala la kwamba na udhaifu gani, hiyo ni secret issue ambayo mimi na kocha tumekaa tumeongea. Kwa hiyo kila penye mapungufu yake sisi tutamuonyesha mapungufu yake yalipo. Kwa hiyo sisi tumetrain kwenda kumkabili kabisa yani. Kumkabili vikali sio vidogo yani. Sisi tunaenda kumuonyesha kwamba hichi ndio kilichokosea na hichi ndio ambacho tutakuwa tukirekebisha.
Vizuri sana. Na kuhusiana na upande, kuna designer ambaye ni mkazi wa Tanga anaitwa Abasam Designer ambaye anatumika, namuona mara nyingi anakuvalisha katika fight zako unazocheza kama pambano ambalo ulicheza na Zungu Saidi Zungu.
Alikuvalisha mavazi yake.
Mimi napenda kumuunga mkono au kumsupport au kumpa pongezi kubwa, ila ninachomwambia kwamba mabondia wengi hatuna cha kumlipa, atakayemlipa ni Mwenyezi Mungu. Ila pia mimi kwa kunivisha, amevisha pambano moja tu. Mimi natumia kampuni ya Abeli Outfit, ndo kampuni ambayo tunatumia mara nyingi kutengenezea nguo zangu, na hata hii kesho kutwa pia ambayo imebakia masaa machache pia nitavaa nguo za Abeli Outfit, sababu tulishaingia mkataba na tupo kwenye mkataba, kwa hiyo siwezi kukiuka mkataba ulivyo.
Asante sana. Life Fitness Showtime. Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, bado niko nyumbani kwa Salim Mtango hapa, na kama ulivyosikia hapa ndio nyumbani kwao. Unaona pale naenda kumuona mama, vile vile kumsalimia na kuweza kupata salamu mbili tatu kutoka kwa bondia Messi wa ngumi Salim Mtango. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shalom.
Marahaba.
Habari za hapa?
Ni nzuri tu, tunamshukuru Mungu.
Mama, naona bondia Salim Mtango ameshapima uzito tayari kuelekea pambano lake la siku ya kesho. Vipi kuendana na mpinzani wake jinsi ulivyomuona, na wewe kama wewe unazungumziaje mchezo atakaocheza na bondia kutoka nje ya Tanzania?
Kwanza tupende kumshukuru Mungu kwamba bondia wetu yuko vizuri, tumemwandaa kisaikolojia, amefanya mazoezi ya kutosha, tunamwamini. Tuombe dua tu kwamba kesho pafike aonyeshe ladha ya ngumi wa Tanzania.
Vizuri sana. Vipi, ana muda mrefu sana hajacheza ngumi. Kitu gani kilichokuwa kinamfanya akae muda mrefu bila kupigana, tofautisha na tulivyokuwa tumezoea hapo awali?
Kwanza kabisa mchezo wa ngumi una wadau. Kama wadau wasipoweza kukutafutia mapambano, huwezi kucheza mchezo wa ngumi. Pili, alikuwa tuseme ahadi, ilikuwa muda bado. Amejiandaa, kilichopatikana sasa ndo anarudi ulingoni.
Vizuri sana. Sasa mambo vipi?
Safi, kwema.
Nakuaje?
Salama.
Hebu jitambulishe, unaitwa nani?
Naitwa Messi Samuel.
Wewe ni kama nani kwa Salim Mtango?
Dada yake.
Nani?
Dada yake.
Dada. Kweli kabisa dada.
Kweli kabisa.
Vizuri sana. Mama, hebu tuambie pambano ni siku ya kesho tarehe 28 Jumamosi, na bondia Salim Mtango ameshapima uzito, afya tayari kabisa kuelekea katika pambano hilo litakalocheza na bondia kutoka Malawi. Unawaambia nini mashabiki na wadau wa mchezo wa ngumi, wewe kama dada wa Salim Mtango?
Kwa kweli naambia waje kwa wingi sana kwa sababu kajiandaa vizuri, yani pale raundi moja tu tushamaliza.
Vizuri. Kwa hiyo mna uhakika anashinda vizuri mapema?
Mapema tu amaliza, kwa nini tukae?
Upande wa sapoti katika mchezo wa ngumi za kulipwa, wewe kama mzazi, kitu gani kina kupa sapoti zaidi ya kufanya uweze kutoa sapoti nzuri kwa mtoto?
Kwanza kabisa nipende kumshukuru Mungu, sijawahi kukutana na kikwazo, ila mimi napenda kuambia wazazi wenzangu tu kwamba hakuna kazi mbaya, kazi ni kuiheshimu. Ngumi pia ni kazi kama kazi nyingine utakapoiheshimu na kuithamini kama kazi.
Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, huyu ni mama wa Salim Mtango na huyu ni dada yake Salim Mtango. Hiyo ni ripoti wanaotupa hapa kuelekea pambano la Salim Mtango tarehe 28 litakalofanyika Mkwakwani Stadium. Usikose, hakikisha unafuatilia live kabisa kupitia Azam TV. Vile vile UKC TV tutakuwepo ana kwa ana kuhakikisha kabisa kwamba tunakuletea matukio yote katika pambano hilo. Asanteni sana. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.